Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ leo limezindua mashindano ya utamaduni ya Mkuu wa Majeshi Jenerali Jacob Mkunda yanayotarajiwa kuanza kufanyika Agosti 19 mpaka Agosti 30 mwaka huu Msasani Beach Club jijini Dar es Salaam, ambaye atahusisha muziki wa dansi na ngoma za asili kutoka vikosi vya majeshi.
Lengo la kuwaita leo hii ni kuwafahamisha tukio kubwa kabisa la kisanaa ambalo linatarajiwa kufanywa na Jeshi letu la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania hivi karibuni. Niwashukuru kwa kuitikia wito wetu wa kuja. Ikumbukwe kuwa jeshi letu la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linaendelea na shamla shamla za kutimiza miaka 60 hapo tarehe 1 Septemba mwaka 2024. Katika shamla shamla hizo kumekuwa na matukio mengi ambayo yamekuwa yakifanyika, ikiwemo huduma za afya, mazoezi ya medani, michezo mbalimbali na kadhalika. Kwa muktadha huo huo wa shamla shamla, jeshi limeandaa mashindano ya sanaa yatakokuwa yanaitwa Mashindano ya Utamaduni ya Mkuu wa Majeshi. Mashindano ya Utamaduni ya Mkuu wa Majeshi ambayo kwa Kiingereza ni CDF Cultural Competition. Kwa mwaka huu mashindano haya ni sehemu ya shamla shamla kama nilivyosema za miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, lakini mashindano haya yatakuwa endelevu yakifanyika kila mwaka na yatakuwa yanakuwa kila uchao. Lengo ni kuyafanya yawe mashindano bora kabisa ya utamaduni na sanaa kitaifa na kimataifa. Ndugu wanahabari, chimbuko la mashindano haya ni wazo la Mkuu wa Majeshi Jenerali Jacob John Mkunda, ambaye aliona kuna haja ya kuwepo kwa mashindano kama haya yenye lengo la kuhuisha sanaa na utamaduni hapa nchini. Azma hiyo ilikuja baada ya kubaini kuwa maonesho ya sanaa na utamaduni ambayo zamani yalikuwepo kama vile ngoma za asili, tambo, sarakasi, mazingaombwe na mengineyo yameanza kupotea katika jamii zetu na kuna hatari yakafutika kabisa endapo jitihada za makusudi hazitafanyika. Akaona kuwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania likiwa ni moja ya taasisi ambazo pamoja na majukumu yake mengine lina wajibu wa kudumisha utamaduni wetu, linapaswa kuangalia namna ya kuhuisha hali hiyo kwa kushirikiana na serikali. Baada ya wazo hilo iliundwa kamati ambayo mimi niliteuliwa kuwa mwenyekiti na wajumbe kama mnavyoona. Naomba msimame. Hawa ni wajumbe, ni wengi, nikisema niwataje hapa itachukua muda mrefu, lakini ni wajumbe wa hii kamati. Na vile vile kuna kamati ndogo, mnaweza mkakaa. Na vile vile kuna kamati ndogo ndogo ambazo zinatekeleza majukumu yake chini ya hii kamati kubwa. Kamati ilianza maandalizi ya mashindano haya, na kwa kuwa ilikuwa ni jambo jipya, ilibidi tuwe na vikao na consultation nyingi ili kusudi kutengeneza mambo ambayo yatakuwa endelevu na yenye uhakika. Kamati ilibaini ukweli kuwa kuna baadhi ya sanaa na tamaduni zimeanza kuzorota na zingine zimeanza kupotea kabisa. Labda tuulizane wanahabari, wapo wapi wale wana mazingaombwe wa zamani? Zamani wakati tukiwa tunasoma shule tulikuwa tunaenda kuangalia mazingaombwe, yako wapi sasa hivi? Wapo wapi wale wachezea nyoka maarufu? Zamani ulikuwa ukipita mtaani au unapita sehemu unakuta watu wanachezea nyoka, ilikuwa ni utamaduni. Lakini sasa hivi tunavyozidi kwenda, utamaduni huo unazidi kupotea. Zipo wapi zile nyimbo zetu za dansi pamoja na taarabu na mambo mengine ambazo mtu unapaswa kuwa mwanafalsafa kuelewa kwamba amezungumza nini? Wapi tungo zetu zile za maana ambazo zamani tulikuwa tunaziona, msanii alikuwa akikaa anatunga message ambayo kweli unaona hapa amedhamiria. Vipo wapi vitabu vyetu vile vya zamani tulivyokuwa tunasoma? Sisi zamani tulikuwa tunasoma vitabu kama Songs of Lawino, kitabu cha Kuli, lakini sasa hivi vipo wapi hivyo vitabu? Yapo wapi mashairi ya wale wazee wetu wa zamani wakina Andanenga? Sasa hivi nadhani mashairi yanazidi kupotea na ushairi unazidi kupotea kwenye jamii.
Ziko wapi sarakasi? Zamani tulikuwa tunakwenda kuangalia sarakasi, lakini sasa hivi vikundi vya sarakasi ukivitafuta au ukiwa una nia ya kumuonyesha mtu au rafiki yako twende tukaangalie sarakasi, ni wapi ambapo unaweza kwenda ukasema leo tunaenda kuangalia sarakasi sehemu fulani? Vipo wapi vitabu vyetu tulivyokuwa tunasoma zamani mashuleni vyenye mashairi yale mashairi maarufu ya zamani? Karudi baba mmoja toka safari ya mbali, hadithi inayokuja ni ya Sungura Sikia, hadithi uliongoja leo ninakuletea. Alitoka siku moja njaa aliposikia, njaa aliposikia. Vipi hayo mambo yanapotelea wapi? Wapo wapi waandishi wale wa zamani? Tunakumbuka wakina Elvis Establish Musiba na vitabu vyake vile, alikuwa na sterling moja inaitwa Wile Gamba. Wapi hadithi zile za Allan Quatermain, Msolopagasi wa damu ya chaka wa kabila la Wazulu, mkuu wa kikosi cha Inkoma Bakosi? Ziko wapi hadithi hizo? Baada ya kugundua hayo, vikao na consultation vingi vilifanyika na mashindano yakapangwa kama ifuatavyo. Mashindano tukapanga yaanze mwaka huu, mwaka 2024. Kwa kuwa yanafanyika kwa mara ya kwanza, yahusishe fani mbili tu ambazo ni muziki wa dansi pamoja na ngoma za utamaduni. Tulitaka tujipime kwanza. Imeonekana na kupendekezwa kuwa masomo yatakayopatikana kwenye mashindano haya ya mwaka huu yatatumika kuboresha na kupanua wigo wa mashindano haya kwa miaka inayofuata. Inategemewa kuwa mashindano ya mwakani 2025 yatakuwa na fani nyingi zaidi. Tunategemea tutaongeza tunataka yawe yanakuwa horizontally na vertically. Kwa mwakani tutaongeza fani, tutaongeza tarabu, tutaongeza kwaya, labda na sarakasi. Lakini pia yatahusisha vikundi vingine, na tumependekeza ya kwamba kwa mwakani ukiachilia vikundi ambavyo vya jeshi vinavyoshiriki safari hii, mwakani vishirikishe vile vile vikundi vya vyombo vya ulinzi na usalama. Nadhani mnafahamu kwamba polisi wana bendi, uhamiaji wana bendi, pamoja na magereza nao wana bendi. Kwa hiyo mwakani hizo bendi zitashiriki. Lakini mwaka 2026 inategemewa fani nyingi zaidi zitaongezeka. Kama nilivyosema, tunaongezeka horizontally na vertically, ambapo sasa tuna uhakika fani zote tunazozifahamu za sanaa tunataka kuziweka. Yapo mashairi, watu washindane kwenye tambo, watu washindane namna ya kuweza sarakasi, watu washindane mazingaombwe na mambo mengine yote ambayo yanaitwa sanaa. Lakini vile vile swala la ushiriki sasa liwe wazi. Mtu yoyote ambaye anapaswa anaona kwamba anataka kushiriki aweze kushiriki. Lakini kadri tunavyozidi kwenda, kama nilivyosema, vision ni kuwa ya kimataifa zaidi. Tuna nchi marafiki, tunategemea tutakuwa tunazialika. Jeshi tuna uhusiano mzuri sana na baadhi ya nchi jirani ambazo tunategemea baadaye tutakuja kuzialika. Bahati nzuri kuna baadhi ya vikundi vyetu hapa Tanzania ambavyo vinamilikiwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania vimekuwa vikialikwa kwenda nchi za nje kama Malawi, Zambia na nchi nyingine. Kwa hiyo tunategemea yatakuwa katika upande wa hivyo. Sharti litakuwa ni moja tu la mashindano, ni kuonyesha sanaa na utamaduni wa Kitanzania au wa Kiafrika. Kuleta utamaduni mwingine huko unasema sawa. Lakini sisi nia yetu ni kukuza huu utamaduni ambao sisi tunaona sasa umeanza kuyumba kidogo. Lakini tukakubaliana kwamba mashindano yatafanyika hapa Msasani Beach Club na yatafunguliwa rasmi tarehe 19 Agosti 2024, ambapo inategemewa kuwa mgeni rasmi atakuwa ni Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Daktari Damas Ndumbaro. Mashindano yatahitimishwa hapo tarehe 30 Agosti 2024, ambapo Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Daktari Stergomena Lawrence Tax atakuwa mgeni rasmi. Mashindano kwa siku ya ufunguzi na ufungaji yataanza saa 8 mchana na yanatarajiwa kuwa yanamalizika kila siku mida ya saa 4 saa 5. Kama kawaida, ulinzi utaimarishwa katika eneo hili ili kuwapa wananchi wanaohudhuria uhuru wa kufurahi utamaduni na sanaa ya Kitanzania bila mashaka yoyote.